William Ruto, opposition has managed you. They have zeroed you to a village politician. They are making you traverse on Rift Valley. Your concentrations are in Rift Valley. You see, Raila Odinga is not there. Raila angekuwa, sahi ungekuwa Siaya, ungekuwa maybe Kisumu, ungekuwa maybe Homa Bay. Yani in short ungekuwa Luo Nyanza. Now, because opposition, all of them are here, they have subjected you, they have narrowed you to Rift Valley. Now you see, the greatest news the country can hear is the president amekutana na Gideon Moi. Gideon Moi, of all the politicians in Kenya, unajua tungekuwa tumesikia Ruto ameenda Mombasa akapatana na kiongozi fulani, akaenda Kisii amepatana na kiongozi fulani, ameenda Isiolo amekutana na kiongozi fulani. Lakini sasa Gideon Moi eti ende anapia mnasalimiana, you walk together, eti KANU imekujoin. That is Rift Valley. Rift yani opposition, Riggy G, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua. Hii mmefanyia Ruto hii ni kali. Hii ni kali. Eti acha niambie huyu Mkenya ananisikiza hapa aweze kuelewa vizuri. Eti Ruto cannot go to Kisii apate kiongozi kutoka pale, a new blood, wapange siasa ya 2027. Ruto can't go to Ukambani kwa Kalonzo Musyoka apate kiongozi pale, watengeneze mikakati ya 2027. Eti Ruto cannot go to Western Kenya kwa George Natembeya atafute kiongozi mpya, new blood, apange siasa ya 2027. Opposition have locked. This strategy is the best. Matiang'i amelock Kisii, Kalonzo Musyoka amelock Ukambani, Riggy G amelock Mount Kenya. George Natembeya amelock entire Western Kenya. Alafu akina Martha Karua, akina Justin Muturi na wengine wamefunga kabisa. Sasa Ruto cannot move to any of those regions apate a new blood leader mwenye atamsaidia ama foot soldier mwenye atamsaidia 2027. And that's what I'm saying. Hii formula nasikia eti Matiang'i anasimama rais, Kalonzo anasimama rais, Gachagua anasimama urais, Matiang'i nani Natembeya anasimama urais. Hawa watu wote venye wanataja wanasimama kiti cha urais imefungia Ruto. That is the truth. That is a fact. That's why Ruto's political discussion has been narrowed to Rift Valley. Just Rift Valley, no other place in the country. Ruto, I'm telling you, daily kukija tukisonga mbele, it is worsening. It is worsening. So it means if Raila Odinga is not present, you can't move another part of the country. It means if Raila Odinga was present, sahi ungekuwa Siaya, maybe Homa Bay, Migori. You see, this is the truth in politics. So Kithure Kindiki cannot help you even traversing Mount Kenya. Hata uende Tigania East ama West. You can't go to Meru even when Kindiki is present. That is the mess I was saying that Ruto, hii kitu imepotea. Now tell me, how you gonna be a second term president when you are being narrowed to Rift Valley? Kama matembezi yako ni within Rift Valley, ukipata kiongozi mpya kama Gideon Moi, a new blood to your system must come to your region. Sasa ni Gideon, utatafuta Gideon Moi, utafuta Alfred Keter, of course anatoka Rift Valley, Nandi Hills, lakini maybe hatakubali tena kukujoin. Utafute Kipruto Arap Kirwa, maybe aingie kwa kambi yako. Already Kirwa ako opposition. Gachagua na kina Matiang'i wasam snatch from Rift Valley, akupandei. Utafute Isaac Ruto. Isaac Ruto wameenda mafichoni. They can't be seen. So who are you going to get to enable you or make you a second term president come 2027? Ni kugumu mazee. Hii timu ya United Opposition iko structured. Hao wajamaa wako set.
Na advisor wao ni mtu wako chonjo sana. So I can tell you, Ruto, for free, stop wasting time. Hii kitu imeenda. Hii you can't make. Unaona president wa Malawi alienda. Many African countries zimepeleka marais zao nyumbani. They have served as one term presidents. Kenya is next. Watch this, it's coming.